Mwijaku ni content creator. Mwijaku ni mtu ambaye ana maudhui na hakuna mtu ambaye asitamani kusafiri na maudhui ya Mwijaku. Na sasa waandishi, nikiwa nawaambieni mwe mnaelewa, hakuna kijana asiyopenda kusafiri na maudhui yangu. Thinking capacity. Kwa hiyo thinking capacity za watu hazijui zifanye nini jamii inataka, lakini ufanye nini mji uchangamke. Nimepiga 2 in 1. Kwanza nimewaombea dua vijana, lakini it's a content. Hii content imeenda mpaka Kenya. Nimepigiwa na William Tuva.
Wow.
Kaomba content.
Mzazi Will.
Anaitwa nani?
Mzazi Will.
Mzazi Will. Kaiomba content full package, kwa sababu bado Afrika ni wachache ambao tunaweza tukaja na content. Watu hawezi kuja. Mimi sasa content zangu zinafundisha. Mimi sitengenezi content ucheke, uende mjini ujulikane, lakini kusiwe na faida. Mimi content zangu zina vitu hivi. Faida unapata ndani yake elimu, alafu unakuwa entertained. Kwa hiyo hapa leo nimetoa elimu, nimetoa faida na nikawaombea dua, alafu nimetoa entertainment.
Mwijaku, hii haikupangwa kwamba Juma Lokole aje kwenye hii event yako.
Mimi sikupanga, ndio maana umeona Juma Lokole amegombana na Stani. Stani yuko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo. Amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, hakupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambieni kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani.
Kweli kabisa.
Watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri. Haya, wewe hutaki mwanamke aolewe, unataka wewe kuingia kwenye ndoa? Yaani wewe mwanaume unakuja na bango, sitaki aolewe. Wewe unatufundisha nini? Unataka uolewe wewe?
DC kwa mujibu.
Tukisema achana kwa mujibu bwana.
Ehe.
Kwa nini kole gari paka niomba radhi?
Kakuomba radhi kwa sababu wewe ndio uliyeandaa hili tukio.
Nimekaniomba radhi nikaambia nisikize Juma.
Ehe.
Utaki Kajala aolewe. Wewe uko tayari kuolewa na Harmonize? Utaweza kuhimili? Swali langu nimemuuliza hivyo.
Wa kiume yule lakini.
Ndio wewe una mwanaume huwezi kutoka mshipa utaki mwanamke aolewe. Yaani utaki kuolewa unataka uingie kwenye ndoa.
Labda katumwa.
Sasa swali katuma nani? Mimi nawasiliana na Kajala bwana, katuma nani?
Hakuna aliyetumwa, ndio maana onyesha ushahidi.
Onyesha ushahidi.
Hana.
Lakini Stani, kulikuwa na lazima wewe kupigana na Juma Lokole.
Hana ushahidi. Ngoja. Ana haki amtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake yeye ndo ametufuata sisi.
Katufuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Aya, wewe hutaki mwenzio aolewe. Aya, unataka aolewe nani sasa?
Yeye.
Uolewe wewe.
Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize?
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Si shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Si umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi kufanya hivyo.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Hata sisi tutakuja tutasema tu, yule si katokea wapi? Sisi tutakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki kuolewa.
Sio Kajala, ni yeye, ni yeye.
Sio Kajala, yule ni yeye.
Kwa ni yeye ndo ameandika
Kama Stani ameongea na Kajala, ili ampigie simu Kajala hapo kwamba Juma amesema bango litoke.
Sasa kitu kingine nakuja waandishi niwaambieni. Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake.
Tabia gani yani? Tabia gani?
Si mwenzetu.
ya umbea.
Ah, si umbea, si mwenzetu. Kwa hiyo mimi niliwahi kumuonya Harmonize.
Yaani ameweka
Huu karibu wakati upo uchafuni, huu karibu unaweka. Watu watasema umemharibu huyu. Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nilimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu. Madhara yake ndo haya. Sasa jisikie mtoto kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mawezo anayofanya, ataweza kuhimili?
Pia hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka.
Sasa kama unapinga mwenyewe uolewe, unatakaje?
Wewe hapana, wewe ngoja kwambia, wewe unangoja.
Hivyo.
Kajala na namba zangu.
anazo.
Nakuuliza Kajala na namba zangu.
Yeye sijui.
Ndio mnachati naye na nawasiliana naye. Mpaka ananiambia Mwijaku, hivi unaenda kufanya nini? Nakwambia naenda kuombea dua, una mikosi.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo.
Ndio hataki kujua dua.
Kupigia simu
Siwezi kupokea simu yake. Naenda kufanya dua, dua sio matangazo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema na kuombea dua.
Kwani ngoja nikuulize.
Pengine
Tulichokifanya hapa sisi ni kibaya.
sio kibaya.
Sasa kwa nini
Pengine bango ndo limekuwa.
Haijalishi, ndio sababu hawa wanapendana wote hao. Wanatudanganya tu sisi. Wote wanapendana. Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
unakuwa uhakika kwa maana wanazungumza na sio mara moja wala mara mbili.
Vizuri. Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda Ikwiri nini?
Lakini DC Kajala tuliona katika reality show yake alisema kwamba
Ni content ile, ni kazi ya lini?
ya lini hiyo kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia. Ile ni kazi. Sasa kama unaniambia nikaigize, ile ni kazi, ile ni reality TV show, unatakiwa utengeneze, umelipwa hela ya mtu.
Napata sintofahamu. Kajala alisema hawezi kumsamehe.
Ah, sasa unasema hivyo. Wewe matusu na wangapi mnaambia Mwambino anifunge?
Wewe kuna watu ambao ulisema utawasamehe, hujawasamehe mpaka leo.
Nyie naulizeni, mwangapi mnaambia Mwambino anifunge nyie?
Na si huyo hapo anatamba DC.
Sio sisi, ni wengi wao, sio sisi ambao kwao.
Wengi, wao ndio. Mbona anifungi?
Aristotle alisema kwamba wewe unachafua brand yake.
Na itaendelea kuichafua brand ya Mwambino mpaka naingia kaburini.
Kwa nini?
Nimeamua, ndio sehemu yangu ya kazi.
Hajawahi kukufuata labda uache hizo.
Athubutu kunifuata aone.
DC, neno moja kwa Juma Lokole kwa kitendo cha hovyo alivyotufanyia.
Kwanza mimi nikwambie, hii inaonyesha kabisa vijana ambao wanapenda content, they are wanatakiwa wa wake up, waamke, usitegemee content ya mtu usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona na tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa, hana pesa.
Si kaja pale na timu yake ya kipindi chake kile.
Ametoka juzi China ujue, na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei.
Nisikilize, haijalishi China. Unauliza taarabu Pemba. Kaja pale na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Na mpunga umetunzwa mwingi sana. Wamekuja kumsupport baba mwenzao.
Ni sio kumsupport mama. Walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku huenda kweli Kajala kamtuma, labda kama unawasiliana naye
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
unaweza kumpigia Kajala.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema atafungua, ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimegharamia kuja kufanya uharibifu milioni 30 kuandaa kichote, kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Kwa mziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo.
Kwa hiyo umekubaliana?
tukitazama Juma alichokifanya ni kutokana na kupewa taarifa, yeye kaja kama kuleta ujumbe hivi.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo. Wewe kama mwandishi wa habari, wewe
Kwa mujibu wa wewe sasa.
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
nakuuliza, unamuuliza wewe ndio mwenye swali. Kwa mujibu wa Juma, kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje
Mwisho na bango aliangalia alivyovunja.
Mwijaku.
Ngoja aone na bango. Ngoja wakati unajibu angalia ile bango.
Bado alivunjika hivi.
Wakati unajibu ile swali lako, angalia na bango alivyofanya. Haya, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo.
Kuja kufanya fujo.
Jibu.
Amekuja kuleta ujumbe, fujo zimetokea kati.
Ah!
Hivyo vitu huwaga vinatokea.
Stani ndo alompushi kwamba asishike
Unakwepa. Anakwepa.
Hivyo vitu
Yeye alikuwa anataka kuolewa.
Sasa hawa ndio waandishi, hawa ndio waandishi tuliokuwa nao. Hawa ndio aina ya waandishi tuliokuwa nao.
Let's say DC Lokole kaja kaleta habari lakini kwa njia isiyokuwa na amani.
Wanakwepa. Huyu yupo vizuri. Swadakta. Huyu hapo mwandishi.
Wewe una akili, wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Tamika hoja.
Hot Drop. Tamika kutoka Hot Drop.
Una 10,000? Hebu.
Utanipa namba yako. Hot Drop. Ni mwandishi ambaye amenyooka. Tunataka waandishi wanyoke. Dunia sasa hivi tunataka waandishi wanyoke kama huyu. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi tutaendelea kusema, na niwahakikishie kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back together.
tayari wamerudi.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Wasipo pale Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
Haya maneno yako, lakini tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama stand day kabisa au kifo day. Niwekwe pale katikati. Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Sani, una uhakika na hilo ambalo
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
nilisikiliza
Alizungumza kitu gani alichosema?
sio yote, sio kusikiliza yote.
Basi tafuta sasa, una ubaya maana waandishi.
Wewe ndo huyu mwandishi tumekwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale, ye na bibie ni wakufa na kuzikana.
Maneno tu yote mimi naweza nikasema nampenda.
Sasa basi kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi. Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema hao ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe mhusika kasema kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani ambapo mimi sipo huko. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anachokijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano yake.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo. Nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka haifiki Valentine's Day. Haifiki Valentine's Day.
Ndio
Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini. Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu. Mimi ni Muislamu, mnamwona Harmonize anaingia madhabahuni. Nyinyi mnafikiri sisi Waislamu tunapenda?
sio mara moja wala sio mara mbili, anaingia sana.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha. Sasa kwa nini akae karibu na mashehe? Ndio maana mimi nimefanya dua. Kwa sababu unavoenda, unaenda, unaenda, mwisho unahamia. Tabia inaleta mazo. Ndio maana napambana biidhnillah. Kwa ndugu zangu na nyinyi mkikaa ombeni dua, kapo hii wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
DC, serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sekta ya sanaa, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala abadili dini.
Wataka Kajala abadili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kunakuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa pia ni Waislamu lakini wanashiriki katika madhabahu mbalimbali, tunaona na kwenda na kuto.
Yes, kushiriki sio dhambi, ila kwenda, unajua kuna kule kushiriki, kwenda mara kwa mara kisa unajikuta unamsindikiza wakati yuko na Poshi, alimpeleka Poshi kanisani, uongo kweli?
Kwa mara.
Au mjaona? Sasa zile tabia na Poshi, mbona hatujawahi kuona Poshi, hatujawahi kumuona Poshi akimsindikiza Harmonize msikitini Ijumaa?
Aliwahi pia kumpeleka Kajala kwa msanii.
Penzi ilikuwa bado.
Sasa ndo tunapambana sasa hapo, ndio maana sisi tumefika tunaomba dua hapa.
DC, kwa kuongezea, sikukatishi, endapo labda Kajala na Harmonize watakubaliana kama unavyosema, sio habari ngeni mjini kwamba watu wanataka kusameheana kwa ajili ya nusura. Sasa itakuwa labda Kajala anasema yani tuishi kama mseto, Muislamu na Mkristo, lakini nitakapoamua tutafunga ndoa ambayo ni ya dini.
Sasa hapo si ndio hatukitaki. Ndio hiyo tunapambana aingie kwenye dini. Harmonize 2025 hatutaki azini.